Kutokana na umuhimu wa msitu katika eneo lile, basi barabara itajengwa kwa vipimo vya kawaida, lakini tukikaribia kwenye sehemu ya misitu mikubwa, kima cha barabara tukipunguze ili kunusuru misitu isikatwe kwa wingi. Na kwa kawaida huwa tunajenga kwa barabara za vijijini, tunajenga barabara za mita 10, lakini pale kwenye eneo la msitu tutapunguza walau tusiende zaidi ya mita 7 kunusuru misitu isikatwe ovyo, lakini msitu ubaki. Mlimo kuwa hamna obstruction ya misitu, tunaweza tukatanua,
Sawa, tumelipokea.
tupunguze. Agizo ni kupunguza kukata misitu.
Kukata msitu. Sawa, tumelipokea.
Eneo lililokuwa linatosha mita 7, gari zinapishana, inatosha. Na sasa hivi tuko katika barabara hii inayotoka Wete Konde. Barabara iliharibika sana na sasa hivi inafanyiwa ujenzi karibu mpya, sababu kuna sehemu ambazo zilikuwa korofi sasa zimejengwa upya na wanaendelea na utiaji wa lami. Tayari kilomita karibu 5 za utiaji wa lami katika barabara hii ya Wete Konde imekamilika, na baada ya hapo tutakwenda barabara ya Wete Gando ambazo zote zilijengwa huko nyuma, lakini zilikuwa na maharibiko makubwa.
Na sisi tunakubaliana naye kwamba upana hautazidi mita 7 na tutaongeza kama mita 1.5 au 1.5 kila upande, ili tusiasili misitu. Misitu ni mali na inahitajika. Kwa hiyo tunafuata mkandarasi, tutamwelekeza afate taratibu. Kwa hiyo barabara itakuwa ni nzuri, inapitika, lakini haiasili msitu. Kwa hiyo wananchi tushirikiane kumpa sapoti mkandarasi wetu ili kuikamilisha barabara hiyo.